Kwa majina ni Yasmin Njeri Ngatia. Nimezaliwa Nyandarua County na nimelelewa Nyandarua County, but nikarudi nikatoka huko nikiwa mkubwa kiasi. Kwa hivyo sikusomea huko, nilisomea Kitale. By the way, mimi ni mtu wa kanisa, nimelelewa kanisa. Babangu, mamangu wote ni watu wa church na nimeishi kwenda kanisa. Hata nikiwa mtoto nilikuwa nahudhuria kwaya. Mimi nilikuwa member na nikaendelea vizuri. Nimekuwa huko ndani na hata nikapatana na mtu pale na akakuwa ni pastor, alikuwa ndiye anasimamia hizo machurches na tukaishi na yeye, but haikuenda vizuri maisha, tukarudi tukaachana. But miaka yangu yote mi hata sikuwa najua kuna kitu inaitwa kama kuna Waislamu, sikuwa najua. Nimekuja kujua Uislamu nikifika Nairobi, na hata nikiwa hapa bado nilikuwa naenda kwa church na nilikuwa member na nilikuwa mama kanisa. Mimi ndio nilikuwa natumikia pastors, elders, mimi ndio nilikuwa natengeneza kanisa pale mbele. Mimi ndio nilikuwa pale kiongozi wa mama. Na nimekaa huko miaka mingi. Tuseme tangu nizaliwe nimekuwa na kutoka nitoke church, nimetoka nikiwa na 40 years. Kwa nikiwa mdogo tulikuwa tunahudhuria nini inaitwa Full Gospel Churches. Nikakuwa nikiwa kwa Full Gospel, lakini wakati nimekuja upande wa Nairobi, Kitale nikakuwa wa Pefa. Wakati nimekuja Nairobi nimekuwa Pefa mpaka mahali nikafika mwisho, ndio nikatoka kwa church. By that time nikiwa mtoto mdogo, unajua huwezi jua ukweli mahali uko. We unafuata kwa sababu wazazi wako wako pale. Ni vile unaweza sukuma mtu pahali, lakini hujielewi. Unaenda tu pale for the sake wazazi wako pale. Nimekuwa mkubwa. Sasa tuseme wakati nimekuwa kwa madhabahu pale nikihudumia wazee na pasta, hapo ndio naweza toa ushahidi ya ukweli, kwa sababu pale najielewa, nimekuwa mtu mzima, nikiona haya najua mabaya na najua mazuri. Lakini wakati nimekuja kushika na nikashika dini, nikaingia katika Ukristo ndani, kuna vitu zilikuwa zinaniumiza. Wakati nilikuwa nakuja, nilikuwa naona vile Waislamu wanafanya, kuna vitu nilikuwa najaribu kucompare nikiwa kwa kanisa na nikiona hapa Waislamu vile wanafanya. Kuna vitu mingi zilikuwa zinaniumiza ndani. Kitu ya kwanza ilinifanya roho yangu ikakuwa chini. Tuna matoleo huwa tunatoa. Yale matoleo kwanza kwanza kabisa, kama we si mtoaji wa ile matoleo, haukuangi part ya hiyo church, kwa sababu hautoi kulingana vile wanataka. Kitu ya kwanza wanawekea mkaso kutoa pesa. Na hizi pesa si pesa itatolewa uone vile zitasaidia. Ni pesa mnatoa zile hamjui kule zinaenda. Nimeishi kujitolea, nimejenga mpaka church. But kitu iliniguza kabisa. Tuko na wamama wako pale, ni mayatima, kuna watoto but hawana mtu wa kuwashughulikia. Hiyo kitu ilikuwa inaniumiza. Ikafika kiwango mimi nikasema sitarudi kutoa pesa. Mimi nitakuwa natoa kile natoa changu napelekea ule naona anafinyika. Unajua ukifika hapo umepiga kanisa. Kwa sababu hiyo sio njia ile wanataka. Wanataka kila kitu ulete wapi? Wanataka kama ni shopping umefanya upelekee watumishi wa Mungu. Si vibaya kwa sababu wanakula church. But kuna wale wako pale chini wako down, wanaumia. Hata wao hawana chochote ya kutoa, lakini hawana mwenyewe. Hiyo kitu ilikuwa inaniguza. Haya, kitu ingine, nimeishi kwa church, unakuta yale mambo watu wanatenda si mazuri. Tuko pale mbele Sundays, tuko very holy. Unasikia ni kama unaongea na Mungu kwa sababu uko mbele ya watu. Unataka kujifanya ni kama, lakini mimi ndani yangu ilikuwa inanikula. Na wakati nilichunguza na nikaulizia, juu wakati nilikuja hapa, I think nilikuja hapa 2010, na kwa hiyo muda yote nimekaa, nilipochunguza nikaona vile Waislamu wanataka, nilitaka kujua huwa wanaabudu nini, Huwa wanakuja mosque kufanya nini kila wakati? Hiyo kitu ilikuwa inataka nijue. Na nilichunguza na nikajua, nikataka kutembea mosque nione kama kuna hizi vitu zinaombwa na Wahindi hizi. Nilikuwa nataka nione juu nilijua kuna kitu iko pale mbele watu wanaabudu. Lakini nilipokuja nikakuta hakuna sanamu hata moja. Hata hiyo kitu bado iliniguza. Nikasikia nimeshindwa na ile naona hao watu wanajitolelea. Nikaona hata mimi nataka nikuwe mmoja wao wa kujitolelea mbele za Mwenyezi Mungu. Unajua katika church lazima uende through pastor. Ukiwa na mahitaji yako lazima uende through pastor. But nimekuja kujua katika Uislamu unajipeleka direct, kwa sababu wewe na Mungu wako hakuna advocate pale, ni wewe unaenda direct. Hiyo kitu inanishinda kwa sababu ninakaa chini nikiwa na mashinda zangu namlilia Mwenyezi Mungu, na nimeona kuna utofauti, si kama wakati ule mimi ningeshindwa na shida zangu, nisikie dunia ime change, ningeenda kwa pastor nimwambie tufanye aje, niombee. Unaona? Lakini katika Uislamu kitu inanifurahisha, unaenda direct kwa baba yako. Ni kama vile wewe mzazi unaweza kuwa freedom na watoto wako. Waislamu wamekuwa freedom na Mungu wao, wanataka kumwambia mahitaji yao wakiwa direct. Lakini katika Ukristo tunawekewa barrier, huwezi pita hapa, lazima upitie kwa pastor, lazima pastor akuje akuombee. Sasa kitu naonanga tofauti ni hii, ndugu yangu. Kwangu lazima ungeita wazee wakuje tuombe, maybe kuna ugonjwa, maybe kuna maisha haiendi vizuri. Lakini katika Uislamu unaenda peke yako, not unless niambie dada yangu mmoja, nataka dua yako unisaidie, lakini sio uende pale umlilie akupigie, upigie magoti akuombee. Hiyo ndio kitu moja huwa inanishinda, na ndio natakanga nifanye bidii hata mimi niwe na nguvu niweze kuwa mmoja ndani kabisa, nisimame vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ilinifanya nikaona church kuna mahali wanaanguka na kitu kidogo, yani wanadhamani pesa inakuwa ndio ya maana sana kuliko ile uhai ya mtu iko ndani. Nimekwambia na narudia tena, mimi nimechanga pesa ya kanisa, kanisa tumejenga kubwa sana, but nikaona roho yangu hairidhiki. Nakumbuka nilipo livati, kuna mzee mmoja, mzee mkongwe alikufa, Mungu amrehemu, alikuja kwangu. Naitwa Mama Faith katika kwetu ni wa Kikuyu tupu, naitwa Mama Faith. Akaniambia, Mama Faith, umeamua kwenda? Nikamwambia eh. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mimi vile naona sioni tukienda na njia ile inastahili. Akaniambia umeongea ukweli. Mimi pale ninakaa nipate mtu wa kunizika. Nimezeeka lakini nataka nikae pale nipate mtu wa kunizika. Hiyo kitu iliniguza. Hiyo kitu iliniguza. Sasa hebu niambie, huyo ni mzee, ako na hiyo miaka, lakini anaona hakuna ukweli pale, anaona hakuna haki, anaona wanyonge hawana mwenyewe. Unajua katika Uislamu kitu nafurahia, wanajua kubalance watu. We are all equal. Haijalishi umetoka wapi, haijalishi umetoka wapi, lakini wale wanamwamini Mwenyezi Mungu, juu sisemi wote ni wazuri, wanamuogopa Mwenyezi Mungu, wanafanya kulingana na vile Mungu anataka. Na unajua Mungu alituomba ili tumtumikie. Sasa mimi huwa najiuliza haya, watu ni wengi wako huko nje, na ndio unakuta hata watu wanalivati wengi wanakuja pande hii, kwa sababu hata pale kama ni wasichana unakuta ameishi kwa yu miaka mingi, hakuna doa, hakuna kuolewa, yani unakuta mtu ameishia pale, unaona. Sasa naye hiyo kitu nyingine inafanya watu wana roho inatoka, ni kwa sababu unaambiwa we angalia tu hii njia, hakuna njia ingine, angalia tu hii njia, na hakuna mahali unaenda. Walai, mimi nimeona Mungu katika Uislamu, siwezi regret. Siwezi regret. Hii yote ilikuwa inafanyika nikiwa naishi Ruiru. Nikiwa tu hivyo mzima mzima tu. Yes, hiyo ndio ilikuwa inafanyika. Kitale unajua ulikuwa una enjoy life kwa sababu unaona nyinyi mko wadogo, unaona maisha ni hiyo, hakuna maisha ingine, haujui mahali pengine anyway. Na hata wale wako huko ndani Ni vile hawajui kuna mahali ingine, ni vile hawajui kuna Uislamu. Unajua kama kwetu huko ndani kabisa hakuna Waislamu. Hata kama wako ni mmoja mmoja, hakuna mosque. Mi hata ningekuwa na uwezo saa hii, na hata nasemanga juu Mungu si mtu hapimi. Mungu akitaka kukupa anakupa. Ningepeleka mosque mashinani huko kwa Wakikuyu, kwa sababu kuna wale wamesema hey, mi nimezaliwa Mkikuyu, nimezaliwa Mkristo, but mimi najua kubadilisha inaleta dhamana, ni kitu ya maana. Huko nyumbani hakuna kitu ingine watu wanajua, wanajua tu kanisa, nothing else. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya kutoka pale nikakuja na huku juu nikapata mwangaza. Ile pasta amesema ndio final. Hakuna kitu ingine unaweza sema. Akisema amekuombea, we kubali tu. Na mwenye kukuombea ako na shida zake, anataka akuombee na anataka umsaidie, na saa ingine huna hiyo msaada. Kwa hivyo tofauti ile iko sana sana katika Uislamu. Nashukuru ni kwa sababu unaomba wewe mwenyewe, unamwambia Mungu wako unataka nini na unahitaji nini. Pale kuna limit. Kuna limit. Na nashukuru Mungu kwa sababu amenitoa mbali. Amenitoa mbali. Nakumbuka kuna siku moja, acha niseme tu, kuna siku moja nimekutana na mama mwingine. Akaniita, akaniuliza, Mama Faith, kwani sisi ndio tulizuia baraka zako? Nikacheka, nikashindwa la kumjibu. Kuna pingamizi, lakini watu wanatamani. Saa hii ninakuambia hivi, kuna watu kama 6 wamenifuata. Hata kama sio kwa familia. Najua familia yangu wako deep sana. Baba yangu ni bishop, Full Gospel Churches of Kenya, anaitwa Kirago, baba mdogo. Kwa hivyo na wengine wote wako nyuma yake, unaona. Hata mmoja mzee wa kanisa, pastor wa kanisa yake alikuja mpaka home. Akaniuliza, nini uliona? Nikamwambia nikianza kukupea saa hii itakuwa mambo mingi, hatutamaliza. Alijileta na gari akasimamisha kwa gate. Akasema niitwe. Akaniuliza nini uliona? Akaniuliza na baba yako ashaikuja kwako? Nikamwambia kuna wakati alikuwa akuja, hakuja. Akaniambia namleta kwako. Nikamwambia karibu. Kwa hivyo kuna utofauti, na hii ni uamue na moyo wako. Si ati niamue ni kwa sababu nimeona kitu fulani. Ni ile kitu unaamua na moyo wako. Kwa sababu mimi nampenda Mungu. Nampenda Mungu kabisa. Wacha nisiseme isikuwe ni kama kujigamba. Nampenda Mwenyezi Mungu. Na ninataka nikae kulingana na mapenzi yake. Sitaki nikae kulingana na mapenzi ya mtu mwingine. Wakati niliamua haikuwa rahisi. Nakumbuka ndio nikuje niamue, hata nilikuwa nashindwa nitaanzia wapi. Ilikuwa ngumu kwa sababu unahesabu uko na watoto, unahesabu vitu mingi, vitu mingi. Unaangalia kule mizizi yako imefika, unaenda kuikata. Ilikuwa ngumu, lakini nimekuambia kama vile nimekuelezea, roho yangu ilitamani na ikaamua. Na nikasema mamangu alinizaa akaniweka duniani. Roho ni yangu na Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote mimi tunadaiana na mama yangu. Either akatae ama akubali, mimi nitasimama kwa sababu mimi ni mtu mzima. Na hata nilikuwa nimesema, wakisema siko kati ya familia nitatoka. Sijui nilitoa hizo gati wapi. Nilisema nitatoka na nikakubali kuishi peke yangu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Alinipea mama anaelewa, mama anamjua Mungu. Alituita katika familia. Wakati ndio nakuja kusilimu kwanza nikakuwa ngumu sana, but nilijikuta nimeamua mwenyewe, nikajipeleka mpaka kwa Jumamil. Alikuwa anakaa pale kwa ile ofisi. Nikamwambia sasa nataka kusilimu. Akaniambia umeamua ehe. Akaniambia hata zile nguo umevaa si mbaya. Nilikuwa nimevaa nguo ingine mrefu hapo, but nilikuwa najiuliza ndani yangu, haya mambo itakuwaje? Nilijua itakuwa ngumu. Lakini niliomba Mungu nikamwambia niongoze, Kwa sababu mama alimaliza kazi yake. Hii ni kupigania roho yangu, na hata pale katika hukumu hakuna mwenye atakuwa na mzazi, na hata mtoto wako ule unapenda hutakuwa na yeye, ni wewe peke yako na Mwenyezi Mungu. Hiyo kitu ndio inilitia nguvu. Mama yako hatabeba roho yako aende nayo, ni wewe mwenyewe. Beleni nilikuja Jamia na nikaenda round na nikajionea. Hiyo nilikuwa nakwambia nihakikishe hakuna sanamu iko ndani ya mosque, na haiwezi kuwa Jamia ndio hakuna na kule kwingine iko. Kwa hivyo nilijua mosque hakuna sanamu, hakuna hata Yesu kwa msalaba. Na nilipoenda round nikanyamazia, na kwanza nikakata kwenda kanisa. Kakata wiki ya kwanza wanakuja, wiki ya pili wanakuja, wiki ya tatu wote wanajaa kwangu. Lakini nikamwambia wacha nifikirie, wacheni nifikirie, roho yangu ikiniambia kule nitaenda nitarudi, lakini kwa wakati huu mtanipea time. Walikuwa wananisumbua kabisa, hata kwa kazi wamekuja. Nikawaambia wacheni nifikirie, lakini sikuwaambia mimi naenda wapi, but walikuwa wanafikiri maybe ni church nataka kuchange. Hiyo ilikuwa kama history wakati walikuja kujua nishaamua na nimeingia Uislamu. Sasa wao walijua through kuona mavazi, kwa sababu hata mavazi nilichange, nikaanza kujifunga. Hawakuchoka, walikuja wakiniambia nimepotea. Na ni kweli ningekuwa na roho, si kuamua, nilikuwa nimeamua ningerudi, kwa sababu hawezi kuja leo jioni every day every day. Hata ilifika mahali nikawakata, kwa sababu hiyo ilikuwa uamuzi yangu. Sasa ilifika wakati sasa ni wazazi, naye mama sikumuogopa, nilimface nikamwambia, sikutaka kwenda hivi hivi, nilimwambia direct, ili kama ni uhusiano iishe na iishe mara moja. Najua kunao wanapitia, kwa sababu tumesoma na wengi hapa, kwa sababu hata tuliingia class, na wakati tulikuwa tunakaa pamoja, unaona mtu analia tu, wazazi wake wamekataa, wazazi wangu wamekataa. Nilikuwa nawahurumia, na lakini nikawaambia with the time watakuja kukubali. Mama yangu alikataa kidogo kidogo tu juu hangekubali hivi hivi, na alikataa kidogo kidogo kwa sababu ya sister yangu mkubwa, yeye ni chairlady wa church. Kwa hivyo yeye alikuwa na pingamizi kubwa sana, na yeye ndio nilikuwa naona akiwa chanzo yangu kutosimama. As I told you, hii journey ni wewe na roho yako. And umesikia mahali nimetoka, kuna pressure kubwa kwetu, kuna pressure. Nimekwambia hata babangu hajai kanyanga kwangu, kuna pressure. Kwa hivyo kile nilifanya mimi nikaamua mwenyewe, sikutaka kupressure kunini watoto. Unajua kitu moja watu wanakosea, ati ni kwa sababu wewe ni imam unafikiria watoto wako nao wamesilimu, wamemkubali Mungu. Kila mtu ako na roho yake. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wa pastors akisha kuwa ni yeye kiongozi pale, anahesabungu watoto wake wameokoka. Haikui hivyo. Kila mtu ako na roho yake. Kila mtu atapigana kivyake. Sasa mimi nilisimama kivyangu. Niko na watoto wangapi? Watatu. Na ni kasema sitaweka mtoto yote pressure kwa sababu si watoto wadogo. Watoto wangu ni wakubwa. Nikasema sitaweka mtoto yoyote pressure. Akitaka, kama hataki, hiyo ni maisha yake. Si mamangu ameniachilia juu ni maisha yangu. Kwa hivyo hata mimi nilisema mtoto akitaka, kama hataki, hiyo ni maisha yake. But kuna huyu mkubwa alisilimu, ameolewa, alisilimu kujificha ficha. Na bwana yake hakuwa anataka. Ilibidi yeye hasimami vizuri. Alikuwa amesilimu lakini sasa hasimami vizuri kwa sababu unaona ameolewa tu bado na Mkristo. Sasa na wanakaa wakiongea wanasema, na nyinyi msifuate mamu. Unaona kama mama yangu anawaambianga mama yenu acha aende, lakini nyinyi gojeni. Lakini nasema kwa wakati wa Mungu itafika, kwa sababu si mwenye mtu anatimiza, ni Mwenyezi Mungu. Mimi huwa sina stress Kwa sababu ya watoto, kwa sababu kuna kile Mungu amewawekea. Kama siku yao itafika, watasimama. Watoto wangu hawajasilimu, lakini huwa nawaombea. Wacha nikwambie kitu ingine, afadhali unakaa mahali kwa wale watu mnaendanisha nao. Ukikaa mahali kwa wale watu mko kwa laini moja, unaweza kugrow. Na kitu ingine inasaidia, hata jamii inasaidia, ni hizi classes. Unaweza kujua hii njia ndio mzuri na hii njia ndio mbaya. Hata kama watu watakudhulumu, utajua. Kwa hivyo kukaa mahali hapa imenisaidia sana. Inaniinua na napata motisha na najisikia niko katikati ya watu ambao wanamwabudu Mungu. Huwa nasikia hata kama watu wataongea. Unajua hata mtu anaongelelewa akiwa kwa kaburi. Hata kama watu wataongea, kwa sababu hawakosi. Mwingine anasema mimi siwezi uza nini yetu. Unanisikia? Hata kuna mwenye alinikuja akaniuliza, na wewe Yasmini ulipewa pesa ngapi pale? Nikamwambia kuja twende, kama ni pesa hata wewe utape. Kuna wana insist kuna pesa watu wanapewa ndio wasilimu. Imekuwa jani kubwa sana kwa sababu hata mkubwa wangu aliniita kwa ofisi. Kaniuliza, Njeri, umeamua hivyo? Nikamwambia wacha roho yangu mahali nasikia iko na raha, wacha itulie hapo. Sababu kama mtu hujaamua kusimama utatoka. Nikakwambia saa hii sitaki kusema. Kuna ile wanasema hata ukiingia unafanyiwa kwa Islamu, sijui nini, sijui tunaomba majini. Mimi kitu ningeuliza kama ingewezekana. Unaona hawa malivati. Nashukuru jamii inashikilia kiasi, but wangeingia deep. Jamii iko na uwezo, ingie deep. Wajue kama sasa kwetu, mimi nakaa Mulera, area yetu hakuna mosque. Nikitaka mosque labda niende Kenyatta Road. Sasa wangeingia deep kule mashinani, na kuambia Uislamu ingetamba. Kila mtu anautamani. Lakini ukiwa peke yako huwezi simamisha. Kama wangekuwa anafuata mahali mtu ametoka, kama kuna vile wataweza saidia mosque zipatikane. Unajua makanisa ziko everywhere. La kama wangeweza kufuata wale wanasilimu, umetoka wapi? Yani, na unajua sasa tuko wengi. Umetoka wapi? Wafuatilie ushago kwao. Kama mimi kwetu natamani, na nikipata pesa nitaiweka. Juu hiyo ni kitu nimeweka namba moja, kwa sababu najua kuna wengi. Unajua saa ingine mtu anakuulizanga na hii mosque yenu iko wapi? Mpaka kitambo muelezee enda Kenyatta Road ama enda mahali fulani, unaona ni mbali, mtu hata mik. Kwa hivyo ingekuwa nayo vile makanisa zinaingia naye nini inaingia, mosque zinazidi kuwa mingi, ingekuwa vizuri sana. Ingekuwa vizuri. Mimi ningeomba wasaidie watu na kujua umetoka pande gani, hapo tunaweza pata mosque, hapo mnapata mosque wapi? Hiyo ni kitu moja itainua wale wanasilimu. Na wale wanasilimu wako na watu watawafuata. Mi najua. Hata mi utamani kabisa. Nakumbuka kuna msichana alikuwa analala pale Ngara kwa mosque, alifukuzwa kwao. But huyo msichana saa hii ameendelea sana kwa sababu ameenda shule na amesoma. Amemaliza, nafikiri saa hii ako mbali sana. Saa hii ni ustadhi. Sasa kitu mimi ningeomba, kwa sababu Waislamu ni watu wanajitolelea, ni watu wako na roho ya kutoa na kusaidia. Wangejenga kama hostel moja. Watoto wanakataliwa saa ile wanategemea wazazi wao. But once huyo mtoto atasimama, hata yeye atafanya makubwa. Kama wangekuwa na hostel moja kubwa, ati msichana amesilimu amefukuzwa, anapata mahali ya kuja kulala. In fact watakuwa wamesaidia. Juu ni wengi. Ni wengi hawana makao. Na mimi nikimpea kwangu siku mbili, niko na watoto, tutachokeshana. Na sitaweza kumlentia nyumba akae. Kwa hivyo kitu wangesaidia, watu wanapenda Uislamu for sure, watu wanapenda. Wale washaitoka pale wanaiona, wanaipenda. Lakini utaenda kwa nani? Kuna wengine hawaendi nyumbani. Alisilimu haendi nyumbani. Ataenda akiweza kujisimamisha. Kujisimamisha ni nini? Ako na kitu ya kupelekea wazazi, anajiweza na anaweza familia yake. Hapo utaenda nyumbani na uko na confidence. Lakini once unatarajia ule mzazi akusaidie, na yeye ni Mkristo, amejua umesilimu, huwa wanasema hao si watoto wao. Kwa hivyo ingekuwa tu vile wanaweza jitolelea.
Wanunue mahali, wajenge hizo mahostel. Watu wale watasilimu kwao wakataliwe. Ni pahali mzuri, si pahali yani kukue ni mahali pametengenezwa, ni kama nyumba, watu wakae. Na hata hivyo, hiyo ni dakika kidogo, wakishaamua kitu kama hiyo inatendeka, kwa sababu watu hujitolelea. Mimi hivyo ndivyo ningeomba wasaidie watu. Hii njia ni njia ya ukweli, na once umeingia, kama umeweza kuingia, kuna challenges, eh? Utapatana na watu wanakupiga, watu wanakataa, unakataliwa. Mwingine anasema hata kwako hawezi kula chakula kwa sababu vile yani wanaongea vitu mbaya. Lakini we simama na Mungu wako, kwa sababu unajua sababu ya kama ni kusilimu, ulisilimu kwa sababu gani? Hukusilimu ufurahishe watu, unataka usilimu ufurahishe Mwenyezi Mungu, na unataka utende mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi kitu ningeomba wale wanasilimu, usirudi nyuma, ng'ang'ana. Ukisha ng'ang'ana, ukipita hiyo mlima, umefaulu. Kwa sababu katika Uislamu kuna mwangaza. Uking'ang'ana tu utoke kwa hiyo giza, giza iko, sikatai, giza iko, utapigwa hata vita ya mwili, lakini ukisimama tu vizuri, ni kwa sababu anakupiga kwa sababu gani? Umejua ukweli na umejua ni Mungu gani unaabudu, lakini wanataka kukuonyesha we ndio umepotea. Simama, umuombe Mwenyezi Mungu, na ukipita katika hiyo giza, kila mtu atakuwa rafiki yako. For example, kama mimi, wale walikuwa wanataka kunipiga, wao ndio wananitafuta. Nakumbuka nimeenda Kitale juzi juzi, kuna anti yangu aliniuliza, na ulikuwa unangoja nini miaka ya nyuma? Nikamwambia sikuwa najua kuna Uislamu. Kwa hivyo saa ile watakupiga saa hiyo, lakini ukisimama na umwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli na haki, unatoboa na unaenda, watakutafuta, wanakutafuta. Haijalishi utapitia gani, haijalishi utapata gani, haijalishi utatukanwa nini, haijalishi umenunuliwa, lakini siku moja watakutafuta. Kwa hivyo wasi give up, wasi give up, kwa sababu mi mwenyewe nimejionea na nimeona Mungu kumbe anatenda, si kuambiwa, mimi mwenyewe. Kwa hivyo wale wanasilimu, wasilimu na wasimame. Mi nimeongea na wengi, lakini yule Mwenyezi Mungu amemteua akuwe Muislamu, simama na Mungu atakuelekeza na utaona matunda na watakutafuta waliokupiga. Hivyo ndivyo ningewaambia. Najua kuna wanapitianga machungu. Najua.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.